Biashara zaidi. Unasema eti Manchester ni timu kubwa.
Timu kubwa kabisa.
Mbona timu kubwa?
Iko na historia yake. Yeah.
Kama historia gani?
Iko na Champions League, iko na Premier League. Imebeba kila kikombe, kila aina ya kikombe tuko nayo.
Na je, mtamaliza top 4?
Sio kwa top 4. Tunamaliza number 2. Wacha top 4. Sisi ni number 2.
Alafu sasa mtawapiku Man City kwa sababu Man City inaenda kumaliza nambari 2.
Tushawapiku. Hao hawana uwezo, hawana uwezo kabisa.
Je, una point ngapi ndugu yangu?
Niko na 54.
Na Man City?
60.
Taji umebeba taji gani?
Sasa so far by next tuseme hii weekend na come wakuje waone venye tunaanza kuweka vitu kwa store. Hii Carabao imeenda.
Wanasema eti by the way Arsenal inapatana na wana Manchester City pale Carabao final. Itakuwa cup ya kwanza this season, watakuwa wana clinch. Wanasema eti mbele kuzuri na inateta we trust. Kumbuka wamekaa kipindi kirefu bila vikombe, lakini hususan ile wanasema the Premier League. Kumbuka wali win mwisho ilikuwa 204, but it was the golden one.
This is Kifaru TV.
One of a kind. Hakuna timu ambayo imebeba England ambao tutakuwa nawaleta kwa board.
Leo tuko na wageni
Tunaongelea mambo ya Premier League, maswala ya Premier League, Manchester, Chelsea. Tuko na mafans hapa kibao kibao, tutakuwa tunawa introduce na mambo itakuwa live. Kumbuka mada ya leo tunaongelea mambo ya Premier League. Arsenal, will it lift the cup ama itakuwa in a bottle kama the subsequent seasons? Kumbuka wamekuwa namba 2 for the 3 consecutive seasons. Tunaongelea 2022, 2023, 2023, 2024, 2024, 2025 season, na sasa saa hii wako kidedea tunavyoongea live. Piga picha hapo na ameingia shughuli, anasema pia yeye ni fan wa Arsenali. Otherwise with without much ado, nataka tu introduce our people waseme ni nani, wana support timu gani na maswala kama hayo. Otherwise keep locked. Those who are subscribing for the first time, make sure una subscribe, una hit the notification bell na mambo inakuwa best. Notification bell inaletanga the notification, yani in case umesubscribe ama tumepost anything, whether it's a video or a short, unapata ile notification na mambo inakuwa best. Otherwise without much ado, cameraman, utakuwa unanionyesha, niko na wageni hapa, utakuwa tunawa record na mambo itakuwa poa. Tutakuwa tunauliza wewe ni nani, mimi na mambo kama hayo, na itakuwa best. Otherwise tutaanza na huyu akiona amevalia jezi kubwa ya Manchester. Unaitwa nani?
Kabisa kabisa, kwa majina ni kama Lawrence Ochieng mwenyewe.
Wewe una support timu gani?
The biggest team in the world, timu kubwa Manchester United.
Unaona anasema ana support team Manchester. Na kuna mwingine hapa atakuwa anatuambia yeye ni nani na anafanya nini, alafu pia ana support team gani.
AKK kwa majina naitwa Mr. One Time. Timu ni moja. Badge waone badge. Timu hadi bebe ligi. Timu ni mbaya sana.
Nashukuru umesikia ni mafans wa timu tofauti tofauti. Kuna fan wa Arsenal hapo, kuna fan wa Manchester, na pia sisi kama Kifaru TV tunapigia upato Arsenal. Otherwise without much ado, tutakuwa tunaanza na fan huyu Sugu Muhasidi, anasema eti wana Manchester the Red Devils. Atakuwa anatuambia yepi anayo kusema. Je, Manchester itacheza the Champions League ama kulikoni? Tutakuwa tunajua kwa kupitia fan huyu anaitwa Lawrence. Kijana ambaye amefura fura, anasema ati amefura kama Maguire, ati kifua yake ni kubwa sana. Otherwise, wacha tusikie anasema nini.
Kabisa kabisa. Kabisa kabisa, sisi kama Manchester United obvious tuko ndani ya Champions League na hiyo si hatubahatishi because we are the biggest team in the world.
They are the biggest team in the world. Kumbuka the fans wako wengi kabisa kwa sababu wanasema hao fans wa Manchester eti wengi wao wanatoka sehemu za Kenya mostly na pande za bara la Afrika.
Ukiongelea pia sehemu za UK pia wako wengi, yani they are the majority. Otherwise, wewe unasema eti wewe ni mwana Manchester.
Kabisa, damu.
Mbona uli support Manchester?
Because it's the biggest team in the world.
Unaangalia kamera pale, tukuwe tunakuchukua live kwa mbashara zaidi. Unasema eti Manchester ni timu kubwa.
Timu kubwa kabisa.
Mbona timu kubwa?
Iko na historia yake. Yeah.
Kama historia gani?
Iko na Champions League, iko na Premier League. Imebeba kila kikombe, kila aina ya kikombe tuko nayo.
Na je, mtamaliza top 4?
Sio kwa top 4. Tunamaliza number 2. Wacha top 4. Sisi ni number 2.
Alafu sasa mtawapiku Man City kwa sababu Man City inaenda kumaliza nambari 2.
Tushawapiku. Hao hawana uwezo, hawana uwezo kabisa.
Je, una point ngapi ndugu yangu?
Niko na 54.
Na Man City?
61.
Na hana haja hana ile wanasema ajui hata timu yake iko na points ngapi, lakini ni kijana ambaye ana support wana Manchester. Wanasema Manchester Carrick, wanasema ni Carrick ball.
Carrick ball.
Ehe. Je, Carrick anaweza kazi?
Tayari ashaweza.
Kumbuka ni interim manager alichukua hatamu za anasema uongozi wa klabu baada ya kumfuta nani?
Amorim.
Anasema the Amorim ball, ati Amorim alishindwa na kazi, the Portuguese.
Portuguese man alishindwa na kazi, aweki Mainoo anaweka Mainoo bench. Kijana vile amekuja kwa uwanja unaona sasa hatujai lose game. Tume lose game moja tu so far. So Mainoo ako fiti, Carrick a keep up kidogo kidogo, hata tunaweza fukuza hii Arsenal pia, si yake wako mbele vile. We can win.
Kumbuka tuko na fan wa Manchester kwa board. Tutakuwa tunajua mbivu na mbichi, atakuwa anatuambia kulikoni. Otherwise wewe unasema eti Manchester itaipiku eti Man City ipiku Arsenali ati tena mbebe kikombe.
Na si ni ukweli tunaweza. Inawezekana.
Hebu furisha mdomo, ni kama jaba zimejaa.
Inawezekana.
Ni story tu za jaba, unajua utakuwa unasonga songa hivi sasa tukue tunapata tena live mbashara fan huyu wa Arsenali ambaye ameisupport since utotoni. Kumbuka amekuwa ananiambia behind the cameras eti ametokea sehemu za Siaya Dala. Anasema kijana anafurahia. Ukimulika mulika kamera, kijana handsome, very handsome. Those who support Arsenal, they are very handsome men. Otherwise, wewe ni nani?
Kwa majina naitwa AKK One Time.
Anaitwa AKA One Time. One Time, mbona One Time?
Hiyo ni jina ya kubeba taji.
Taji, umebeba taji gani?
Sasa so far by next tuseme hii weekend na come wakuje waone venye tunaanza kuweka vitu kwa store. Hii Carabao hii imeenda.
Wanasema eti by the way Arsenal inapatana na wana Manchester City pale Carabao final. Itakuwa cup ya kwanza this season, watakuwa wana clinch. Wanasema eti mbele kuzuri na in Arteta we trust. Kumbuka wamekaa kipindi kirefu bila vikombe, lakini hususan ile wanasema the Premier League. Kumbuka wali win mwisho ilikuwa 204, but it was the golden one. One of a kind, hakuna team ambayo imebeba England. Imagine England yote ati hakuna timu imewahi beba the Golden Cup. Je, mtawahi beba Golden Cup kama Manchester?
Tutabeba.
Unasikia watabeba sijui ni season gani, maybe 2075 kama tushaaga dunia, hatuelewi sababu Manchester wako na shida mingi. Otherwise unasema huyu wewe ni one time.
One time mwenyewe.
One time ni fan mkubwa wa Arsenal, tunaongelea pande za Oyole. Huyo kijana ni fan mkubwa wa Oyole, wanasema 1960.
Sasa kuanzia Sunday wakuje waone venye tunaweka vitu kwa store, alafu after hiyo game tufukuze mtu kama mwenye anaibiwa apigwe yake nne, tumwache na range. Next game sasa si tunaanza tu kukabidhiwa kikombe.
Je, Arsenali iko na points ngapi gap na Man City?
Point 9.
Wamecheza mechi ngapi?
Arsenal.
Arsenal sahii wako na
Wakati unajiita fan yafaa unakuwa updated. Arsenal imecheza 31 games na wana point ngapi?
Point 70.
70. Alafu anafuata nani?
Anafuata na City.
City ambaye anakuja kwa mpigo zaidi ana points ngapi?
61.
Sasa wanasema ni 9 points clear. Do you think Arsenal will clinch the title? Share your thoughts hapo, alafu kumbuka unasema una support team gani. Itakuwa live, itakuwa lively na mambo itakuwa best. Otherwise amesema anaitwa One Time FC. Ni kijana ambaye ameunda hadi group ya Arsenal. Imagine kijana ambaye ukiona amevalia jezi, ako na jezi collection yote, hata JVC ako nayo mjengoni. Yaani ni kijana ambaye ni fans. Wanasema pia huyu wa Manchester ukimulika mulika ako very smart, anang'ang'aa. Ako na ile aya, ako na hii, ako na sijui Chevrolet. Hiyo ilikuwa inasema AIG. Yani fans fans fans. Ukiangalia pia jezi hii ni ya Arsenal pia, yani fans wanasema ndio wanaumia. Otherwise tutakuwa tunapata parting shots from kwao tukifunga kipindi na mambo itakuwa best. Kumbuka tuko sehemu za Oyole 1960 pande za Nairobi, tumedondokea huko kwa ajili tu ya kutafuta na semi za mafans, tunajua wana yepi kusema. Otherwise tunaenda kwa wa Manchester tuambie ana lipi ya mwisho ya kusema tukifunga. Una mtazamo gani ama nini na nini ukifunga mwisho mwisho?
Kwa mtazamo wangu ni kusema tu wakati ligi inakuja Sunday, mkuje muone Chelsea wakipigwa, alafu mimi nitapiga mtu, then tutasaidiana hapo tukiendelea.
Wewe utapiga mtu kama nani?
Mimi kama Manchester United.
Anasema ni mwana Manchester. Otherwise ya mwisho tukimalizia,
mfollow na mlike na tukiendelea hivyo.
Na tunasema itakuwa shukran. Kifaru TV is a home of infotainment. Mambo ni Bashar amesema make sure unafinya hiyo subscription bell na itakuwa poa. Wacha tusikize one time akifunga funga mwisho mwisho anasema yepi.
Mi maoni yangu kwa leo naweza sema niko warm up tu za Sunday, nipige mtu tu 3-0, nimungoje tena kwa ligi nimmalizie, mambo itakuwa shwari.
Unaamini kwamba watakuwa wanabeba ile Carabao Cup?
Waezi hata na dawa.
Nani hawaezi, Arsenal ama Man City?
Man City waezi hata na dawa.
Umesikia anasema eti anakadiria Manchester City watakuwa wanalazwa na Arsenal kwa ajili kubeba ile taji la Carabao Cup. Carabao Cup mlibeba la season. Hana habari, but Manchester United pia wamebeba Carabao Cup. Otherwise, without much ado tunasema shukran for those who are watching. This is Kifaru TV, a home of infotainment. Make sure una subscribe, like, share and comment. Tutakuwa tunatembea hizi miji za Nairobi, tutakuwa tunaongea, tunaenda pia Kawangware, tunaenda Ronga, Buru, tunafika pia wanasema Dando, alafu pia 85 45 Githurai tutakuwa pia tunadunda huko. Otherwise, without much ado, tutakuwa tunanyongea hapo. Kameramani amefanya shughuli safi, ni kijana ambaye amesomea hii kazi, so tutakuwa pia tunaweka link yake hapo, tunampromote na mambo kama haya. Otherwise to support, tutakuwa pia tunaweka namba hapo ya kusupport channel igrow. Otherwise, bye for now.